Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika huu mchuzi rahisi sana kabisa na mchuzi mtamu unaoitwa chicken Afghani, yani ni mchuzi kutoka Afghanistan. Na hapo mimi nilikuwa nimeshamenya vitunguu viwili vikubwa vyeupe, lakini sikutumia vote kwa sababu kama mnavyoona jagi langu halikuwa la kutosheleza. Baada hapo nimeweka majani ya nanaa, alafu nimetumia pia tangawizi mbichi na vitunguu thom na pia pilipili mbichi. Mimi nimetumia mbili, lakini unaweza kutumia moja au 10 utakavyopenda mwenyewe. Na pia nimeweka na majani ya dania kifungu kimoja hicho. Na vizuri kama utakuwa na food processor kwa sababu inasaga vitu vikiwa vikavu vikavu, lakini kama huna unaweza kutumia blender. Alafu nimeweka na mafuta kiasi vijiko viwili vikubwa, alafu nimesaga kidogo ili kupata nafasi. Sasa hivi nimeweka yogurt, yani maziwa ya mtindi mazito yalikuwa hayana ladha yoyote. Na kama hutokuwa na nafasi, yani chombo chako kama kidogo, basi sio lazima kusaga yogurt pamoja, unaweza ukasaga pembeni ukachanganya. Alafu nimesaga, baada ya kusaga hapo nimeweka korosho. Na korosho hizi ni kiasi nusu kikombe ambayo nimeziroweka kwa maji ya moto kiasi nusu saa. Na kama hutopenda korosho au huna, sio lazima, unaweza kutumia heavy cream. Sasa hivi mchanganyiko wetu kama mnavyoona hapo ni kiasi vikombe viwili. Na sasa hivi tutaweka viungo. Nimetumia unga wa giligilani kiasi vijiko viwili hivyo, na unga wa dania pia kiasi vijiko viwili, na pilipili manga vijiko viwili vote vya chai, garam masala vijiko viwili na chumvi, lakini unaweza kupunguza au kuzidisha utakavyopenda mwenyewe. Majani makavu ya uwatu kama utakuwa nayo, kama hauna sio lazima, sijaona tofauti yake kwenye pishi hili sana. Na taonja kuangalia kama unahitaji kitu chochote. Mimi nimetaka kuongeza chumvi, lakini viungo kama kawaida utaweka utakavyopenda mwenyewe, kama utapenda kuzidisha au kupunguza. Hapo nimetumia kuku wa sehemu ya miguu na mapaja, lakini unaweza kutumia utakavyopenda. Na haijafika kilo, nitakuandikieni chini kwenye description box, lakini ni kitu ambacho unaweza kuadjust. Kwa hivyo sikutumia mchanganyiko wote huo, na nimeweka kiasi saa. Baada ya saa sasa hivi tuko tayari kupika mchuzi wetu, na nimetumia vijiko viwili vya samli. Baada ya kupata moto taweka kuku, na kwa wakati huu kuku wasimpiki mpaka mwisho, yani nampika ile kiasi tu kupata rangi nzuri juu, yani wanaita searing. Kwa hivyo nimepika dakika 4 kwa moto wa kiasi kila sehemu. Na kama utapenda kuku huyo mzuri, hasa kama utamchoma kwenye grill halafu ukafanya sauce peke yake. Sasa hivi kuku iko tayari, nimefanya dakika 4 kila upande. Sasa hivi iko tayari kutoa, na sasa hivi napika ile sauce iliyobakia nilokuwa sikuichanganyia kwenye kuku, na hii ile iliyotoka kwenye mchanganyiko wa kuku, zote tutazipika pamoja bila kuweka maji. Lakini kama unataka kuweka maji unaweza kuweka maji kidogo. Changanya vizuri hapo, koroga koroga. Tapika moto wa chini kiasi dakika 5 hivi. Baada ya dakika 5 sasa hivi tuko tayari kurejesha yule kuku, kwa sababu sasa hivi ndo tunataka tumpike mpaka aive ndani. Utamweka kuku wako, alafu nimefunika hapo kwa muda dakika kiasi 7 mpaka 8 kwenye moto mdogo mdogo. Utajua kama mchuzi wako ni tayari ukiona mafuta yametoka upande kama hivyo, lakini mchuzi uko tayari. Kuku anahitaji kupikwa zaidi, kwa hivyo nimeongeza kupika zaidi kiasi dakika 5 hivi mpaka 7, nategemea kuku utakaotumia bila kufunika. Tukishakumaliza kupika hapo, of course utacheki kama unataka kuongeza chumvi au chochote. Hapo na kaa langu hapo, huu mkaa nimeshawasha, nimeweka, niko kufukiza na samli, alafu utafunika kiasi dakika 5 ili tupate ile ladha ya moshi nzuri nzuri. Sasa hivi tuko tayari kupakua mchuzi wetu. Na mchuzi huu unaweza kulia chakula chochote utakachopenda, kama ni mikate, nahisi utapendeza sana na mkate wa ufute. Na sisi tumekulia wali wa Kiafghani unaitwa chaloa. Inshallah nitakuleteni kwenye video itakayokuja.
Kwa hivyo mchuzi wetu mnauona umependeza, mzuri, mzito, unanukia sana. Na msisahau kupita description box kuchukua viungo na vipimo vote nilotumia, ambavyo sio vingi, mmeona sio vitu, yani ni vitu vya kawaida tu, na vipimo pia unaweza uka-adjust. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema na nawashukuru sana kwa support yenu. Tutaweka dania hapo na pilipili kufanya pambo, na hicho ndo chakula chetu. Asanteni sana.